إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: إن الدين عند الله الإسلام. ويقول الله سبحانه وتعالى: ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. عباد الله، الله سبحانه وتعالى aeleza jambo ambalo hakuna shaka ndani yake kuwa hakuna dini yoyote inayotambulika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa dini ya Uislamu, na ndiyo dini ya mitume wote tangu alipotumiliza Allah subhanahu wa ta'ala mitume mpaka kumtumiliza mtume wake wa mwisho Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. يقول الله سبحانه وتعالى: إن الدين عند الله الإسلام. Dini ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aitambua kwake yeye, dini ambayo ataikubali Allah subhanahu wa ta'ala mwanadamu atakapotangulia mbele yake, ni dini ya Uislamu peke yake. Waqala jalla wa ala: waman yabtaghi ghayra al-islam dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Kwa hiyo yoyote atakayefuata dini isiyokuwa ya Uislamu, falan yuqbala minhu, Allah subhanahu wa ta'ala dini kama hiyo hataikubali, wa huwa fil akhirati min al-khasirin, na kesho akhira mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa katika wale waliokhasirika. Kuliweka hili wazi Mtume sallallahu alayhi wasallam fi hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu قال قال صلى الله عليه وسلم: والذي نفس محمد بيده لا يسمع بي يهودي ولا نصراني ثم يموت ولم يؤمن بالذي أرسلت به إلا كان من أصحاب النار. رواه الإمام مسلم. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu iko katika mikono yake, hatasikia kuhusu mimi Yahudi wala Mnasara kisha akafa bila ya kuamini yale niliyotumilizwa nayo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, illa kana min ashabin nar, isipokuwa atakuwa ni katika wakazi wa motoni, waliyadhu billah. Haya yote ni kuonyesha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala Ameichagua hii dini kuwa ndiyo dini atakayoikubali kesho siku ya Kiyama, na yamjulisha mwanadamu kuwa hakuna mila wala hakuna mfumo wowote utakaokuwa bora kuliko dini ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemtumiliza nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, dini ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameikamilisha akateremsha katika kitabu chake, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Ndiyo dini ya pekee ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiridhia. Ibadallah, pamoja na ukamilifu wa hii dini na kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amewaridhia Waislamu kushikamana nayo hii dini, lakini utapata baadhi ya Waislamu kwa vitendo vyao waonyesha kuwa bado hawajaridhia dini hii ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyowaridhia juu yao. Ni wangapi leo katika Waislamu ambao huwafuata nyuma na kuwaiga kila wanachokifanya kufaru, waliyadhu billah. يقول النبي صلى الله عليه وسلم في حديث أبي سعيد الخدري رضي الله عنه وأرضاه: لتتبعن سنن من كان قبلكم حذو القذة بالقذة أو شبرا بشبر وذراعا بذراع حتى لو دخلوا جحر ضب لدخلتموه. قال الصحابة: يا رسول الله، اليهود والنصارى. قال: فمن؟ رواه البخاري ومسلم. Mtume sallallahu alaihi wasallam atujulisha jambo ambalo litatokea katika huu umma ili kututahadharisha tusije tukalifuata, wala hajamaanisha kuwa watu wafuate, bali ni tahadhari kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Latattabi'unna sanana man kana qablakum, mutafuata njia za wale waliokuwa kabla yenu, shibran bishibrin, dhira'an bidhira'in, shiburi kwa shiburi, dhiraa kwa dhiraa, mtawafuata. Hatta law dakhalu juhra dhabbin ladakhaltumuh, hata mkawaona waingia katika tundu la mburukenge, na nyinyi pia mutaingia kuwafuata, pamoja na kuwa mwajua kuna madhara katika kuwafuata. Masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, alyahud wan nasara, wakusudia Mayahudi na Manasara. Qala faman? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ni nani wengine wasiokuwa Mayahudi na Manasara? Ibadallah, tizama leo kila kinachofanywa na Mayahudi na Manasara, sisi ndio wa kwanza, waliyadhu billah, kuwaiga na kuwafuata. Ukija katika unyozi, hatuangalii namna alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, makafiri wafanya vipi? Na sisi pia tufanye. Katika mavazi yetu hatutizami alivaa vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake, bali la kwanza tutaangalia makafiri walivaa vipi na sisi tuvae kama wao. Katika biashara zetu tutaangalia ikifika katika masikukuu ya kufar, sisi ndio wa kwanza kupamba maduka yetu ili kuwaonyesha tuko pamoja na wao kwa ajili ya dunia. Ikawa watu watawaiga kufar. Na ni mangapi lau kama tutayataja ambayo leo tukiwaona makafiri wakiyafanya na sisi tukiyafanya. Nani alijua ada ya vijana wa Kiislamu katika mikono yao kuvaa zile shanga wanazozivaa isipokuwa wameona makafiri? Leo haijapita mwezi, miezi miwili, kila kijana wa Kiislamu aingia ndani ya msikiti, mkononi mwake ameiga kafir katika kufar, mpaka kufikia kwa ajili ya mchezaji wa kikafiri mtu akabeba jina la kafiri juu ya mgongo wake, hajabeba jina la Allah subhanahu wa ta'ala wala Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hatusemi hivi kuwa yafaa, lakini tizama, wamebeba majina ya makafiri katika swala zao na ibada zao. Kijana aswali nyuma yake amebeba jina la kafiri, waliyadhu billah. Ila hadha alhad latattabi'unna sanana man kana qablakum Shibran bishibrin, dhira'an bidhira'in, hatta law dakhalu juhra dabbin ladakhaltumuh. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. يقول الإمام الشوكاني رحمه الله تعالى في نيله: وقد كان النبي صلى الله عليه وسلم يبالغ في مخالفة اليهود والنصارى ويأمر بها. Alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam sana akiwakhalifu Mayahudi na Manasara, bali alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akiamrisha jambo hilo, kiasi cha kuwa Mayahudi walihisi kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akusudia katika kuwakhalifu mambo aliyokuwa nayo. An Anas radhiyallahu anhu qala: kana al-yahud idha hadat al-mar'atu fihim lam yuakiluha wa lam yujami'uhunna fil buyut. Walikuwa Mayahudi mwanamke katika wao akipata ada yake ya mwezi hawali pamoja na yeye. Tizama walivyokuwa wakiwadharau wanawake. Leo twaja kuambiwa kuwa Uislamu haujui na wala hauchungi katika sheria yake kuwa huyu mwanamke ana umuhimu. Walikuwa hawali na wanawake wakiwa katika hali ya ada yao ya mwezi, na wala hawatangamani na wao katika nyumba zao, bali wakiwawekea sehemu nje ya nyumba wakiishi wale wanawake wakati huo. فسأل أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم النبي صلى الله عليه وسلم. Masahaba wakaja kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya hii ada wanaoifanya Mayahudi. فأنزل الله قوله: يسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض، الآية. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: اصنعوا كل شيء إلا النكاح. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba, fanyeni kila kitu isipokuwa kitendo cha ndoa, msiwakaribie wake zenu wakati wakiwa katika ada ya mwezi. Fabalagha dhalika alyahud, Mayahudi wakafikiwa na habari hizo. Faqalu ma yuridu hadha ar-rajul an yatruka shay'an min amrina illa wa khalafana fihi, rawahu al-Imam Muslim. Mayahudi wakawa wasema, huyu bwana hataki kuacha chochote katika mambo yetu isipokuwa ametukhalifu. Qala sallallahu alayhi wasallama fi amrihi bimukhalafati al-yahud: sallu fi ni'alikum khalifu al-yahud fa innahum la yusalluna fi ni'alihim wala khifafihim. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo aliyoamrisha kuwakhalifu Mayahudi akasema, swalini kwa viatu vyenu. Na lau kama leo mtu ataswali katika sehemu ambayo waweza kuswali kwa viatu kama uwanjani siku ya Eid, hili jambo litaonekana ni munkar, kwa sababu tumewaiga makafiri mpaka tumesahau sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Khalifu alyahud sallu fi ni'alikum fa inna alyahuda la yusalluna fi ni'alihim wala khifafihim. Mtume sallallahu alaihi wasallam aendelea tena katika kutuamrisha kuwakhalifu Mayahudi katika jambo la kula daku. Faqala sallallahu alaihi wasallam: faslu ma baina siyamina wa siyami ahli alkitab aklatu as-sahar, rawahu al-Imam Muslim. Kile kinachotofautisha saumu yetu sisi Waislamu na saumu ya ahli alkitab ni kuwa sisi hula daku. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam pia katika jambo la kufungua saumu, يقول صلى الله عليه وسلم: لا يزال الدين ظاهرا ما عجل الناس الفطرة لأن اليهود يؤخرون. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, dini haitawacha kuwa ni yenye kushinda, dini itashinda wakati sisi tutawacha kuwaiga Mayahudi na Manasara.
Dini haitawacha kushinda maadamu watu watakuwa ni wenye kufuturu mapema, kwa sababu Mayahudi huchelewesha kufungua saumu zao. Ibadallah, fi hadithi Abdullah ibn Amr ibn al-As يقول النبي صلى الله عليه وسلم: ومن تشبه بقوم فهو منهم. رواه أبو داود وغيره. Yoyote mwenye kujifananisha na watu basi yeye ni katika wao. ويقول رب العالمين: يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم. ويقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء. هذا نداء رب العالمين. Huu ni wito wa Allah subhanahu wa ta'ala kwetu sisi Waislamu. Je, kuna anaitikia? Leo kutazuka idi nyingi za kikafiri na tutawaona wengi katika Waislamu wao wako katika mstari wa mbele kusherehekea, waliyadhu billah. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: walladhina la yashhaduna az-zur. Na katika shahadatu zur wataja wengi katika ulama salaf ni kuhudhuria katika idi za kikafiri, mpaka kufikia بلغ الإمام أبو حفص الحنفي رحمه الله تعالى فقال: من أهدى فيه، أي في أعياد الكفار، إلى مشرك، أو من أهدى فيه هدية إلى مشرك، yoyote atakayetoa zawadi akampa mshirikina zawadi ta'dhiman lilyawm, kwa ajili ya kuadhimisha siku ya Eid ya kikafiri, faqad kafara billahi alazim, huyu amemkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Aina nahnu min hadha alkalam? Tuko wapi sisi leo na maneno haya mazito ya wanaovyuoni? Ibadallah, tutakaa tukilia sisi kuwa hawa makafiri watuonea, Mayahudi na Manasara na wengineo, lakini sisi ndio wa kwanza kuwaiga katika kila jambo wanalolifanya. Ibadallah, wallahi nahnu qaumun lana tarikh. Sisi ni watu tuna tarikh na sira, tuna Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuna Abu Bakr na Umar na Uthman na Ali, tuna Khalid ibn al-Walid, tuna wengi katika masahaba ambao walisimama ni qudwa kwetu sisi, lakini leo tuwafanya makafiri ndiyo kiigizo chema kwetu sisi, waliyadhu billah. Watu ambao jana walimtusi Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakatoka watu wakafanya maandamano, na kesho watakao waige Mayahudi na Manasara. Kadhiban, tizama walivyoongo katika maandamano yao. Lau kama wangelikuwa ni wa kweli, wangelikuwa ni wa kwanza wa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwakhalifu Mayahudi na Manasara kwa ajili ya shari waliowafanyia Waislamu. Ibadallah, twakumbushana na wengi kati yetu sisi tuna makosa, lakini asa wadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, asa biidhnillahi ta'ala, kwa ukumbusho kama huu tutakumbuka na kurudi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuacha kuwaiga Mayahudi na Manasara, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala atuambia: ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu aduwi wa aduwakum awliya, msiwachukulie maadui zangu na maadui zenu kuwa ni vipenzi vyenu, waliyadhu billah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma ansur ikhwanana fi Suria, Allahumma ansurhum ala aduwwihim, Allahumma alayka bi taghiyati ash-Sham ya aziz birahmatika ya arhamar rahimin arhamhum. Wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, walhamdulillahi rabbil alamin.